Kuhusu timu ya Kenya Police. Kenya Police ambayo ni timu ya ligi ya NSL ama daraja ya kitaifa ilishinda timu ya Vihiga United hapo jana na kufuzu kushiriki ligi kuu ya kitaifa FKF Premier League. Bao lake Clinton na Kinanga lilisaidia sana timu hii kufanya kweli, na hivyo ni hongera kwa timu ya Kenya Police pamoja na kocha Francis Mwangi ambaye amewakilisha timu hii kwa muda mrefu.
The first leg was the first half. It was not easy. We scored first. They equalized after 5 minutes. But in the second half, we really outplayed them, and it ended 1-1. In this game today, I think they have played better than they played in Mumias. It's only that I think the result that we had is what saw us through. Yeah, but I think you also saw they played very well towards the end of the game. Then I'll have to reinforce a few departments, but I'll still use the same players because what was lacking is their self-confidence. And I think they built it bit by bit up to the level that we are. But the team must be strengthened. A few departments, not all. You cannot overhaul the team, and it's only 1 week to the match.
Kitu naweza sema tashukuru sana wachezaji wamejituma, hatukuwa na bahati. And then kitu nyingine nitasema kidogo ambayo imechangia sisi kulose kwa hii game, cause preparation yetu imekuwa mbaya ya playoff, imechangia pakubwa sana. Ukiangalia kuna time kama baada ya sisi kumaliza ligi tulikuwa na time ya kufanya preparation vizuri, lakini ukiangalia wachezaji wangu walienda on a go slow sababu ya malipo, unaona. So kidogo tumeenda karibu wiki 4 bila mazoezi, so ukiangalia fitness level yetu kidogo ilikuwa iko sawa. Ukiangalia kama hii wiki ambayo tumechezea game ndio wiki ambayo tumetrain. Tukicheza game ya kwanza na wao tulikuwa tumetrain kwa siku 2 peke yake. So unapata game kama hii, polisi wao walikuwa kwa run wanacheza. So sisi ile break yetu kidogo imetuletea shida, but tungekuwa na ile momentum ambayo tulimaliza naye ligi pamoja, nafikiria hatungeshuka kwa ligi.
Ndio matokeo haya wakati wachezaji wanafanya mgomo wa baridi ili kufanya ile sabotage, manake hawajalipwa na ni maslahi yao wanapigania, na ndicho kilichowaponza timu hii ya Vihiga United. Sasa Vihiga United imeshushwa daraja hadi NSL ili kuanza.